Wakija wamejana wakichwa, anakimbia. Nyota yake iliibiwa na madhabahu ya kichawi iliyokuwa katika familia yake. Wewe uivunje ile madhabahu ya Baali ya baba yako. Waamuzi sura 6 25 hadi 26. Usiku ule ule Bwana akamwambia, mchukue ng'ombe dume wa baba yako, yaani yule wa pili mwenye miaka 7, na ubomoe ile madhabahu ya Baali aliyonayo baba yako, na ukaikatekate ile Ashera iliyo karibu nayo. Kisha mjengee Bwana Mungu wako madhabahu halisi kwa taratibu zake juu ya huu mwamba, kwa kutumia kuni za hiyo nguzo ya Ashera uliyoikatakata. Mtoe sadaka huyo dume wa pili kuwa sadaka ya kuteketezwa. Waamuzi sura 6. Wakati ule Israeli wakatenda dhambi, na walipotenda dhambi Mungu akawaweka chini ya mamlaka ya ukoloni wa Wamidiani. Wamidiani wakawatesa kiwango kikubwa. Eti ilikuwa inafika wakati Waisraeli wanaenda wanapanda wanapanda wanapanda, Wamidiani wanakuja wakati wa mavuno wanararua vitu vyote, ikawa umaskini mkubwa. Sasa siku moja malaika wa Mungu akamfikia Gideoni. Yule malaika akamsalimia Gideoni akamwambia, Bwana yuko pamoja nawe ewe shujaa mwenye nguvu. Ndivyo malaika alimwambia, Bwana yuko pamoja nawe ewe shujaa mwenye nguvu. Malalamiko ikaanza Gideoni, ayetu Bwana atakuwa pamoja nasi namna gani? Mbona anatuonea? Mbona Wamidiani wanatuonea? Yaani Mungu haoni? Yaani Mungu haoni kweli? Ele. Malaika akamwambia, wewe utaenda kuokoa Israeli kutoka mikono ya Wamidiani. Nitamuokoa namna gani? Mimi kabila langu ni ndogo na mkabila letu mimi ni familia ndogo, nitawezaje? Nitawezaje? Malaika akamwambia, wewe uivunje ile madhabahu ya Baali ya baba yako. Alikuwa kuhani wa Baali, miungu ya Midiani. Uvunje ile madhabahu ya baba yako, ukamate yule dume wa miaka 7. Mungu tu alichagua mkundi ya ng'ombe ya baba yako, chagua yule dume wa miaka 7, ule mwenye ananona, ule mzuri, ukamjengee Mungu madhabahu. Usiku, kwa sababu Gideoni aliogopa watu wa mjini, akafanya vile. Nataka kwanza niseme kitu moja hapa. Kwa nini malaika alikuja kumwambia Gideoni, Bwana yu pamoja nao, e shujaa mwenye nguvu? Lakini Gideoni hakukubali, hakufikiri hata mara moja kwamba yeye anaweza kuwa yuko mwenye nguvu. Shida ilikuwa ni nini? Madhabahu ya kichawi, madhabahu ya kichawi iliyokuwa katika jamaa lake, madhabahu ya kishetani iliiba nyota ya Gideoni. Duniani Gideoni akawa mtu wa woga woga, hasira hasira, découragé, kusema nini? Amevunjika moyo, wa mwenye mafadhaiko. Na huko mbinguni Mungu anapoona Gideoni anaona ni jemedari kubwa wa vita, lakini duniani wakija wamejana wakichwa, anakimbia. Nyota yake iliibiwa na madhabahu ya kichawi iliyokuwa katika familia yake. Nataka sema na mtu mmoja, Mungu anaweza kuwa amekutilia baraka. Siku tunaenda tutafika mbinguni tutashangaa. Wakati malaika watakuja na kutuambia, habari gani bwana president wa République Démocratique du Congo? Mimi nini ameshita mbele nilikuwa uko president de la République Démocratique du Congo? Uko president? Habari gani? Hata mimi nilikuwa tu mwinjilisti tu pale ka Kimanga. Kazi nilikuwa nakula tunda gala za kukauka, hamna mafuta, hamna. Mbingu zinaandika.